Tanzania, kaja kufundisha dini na kumsifu nabia, kaja kufundisha dini na kumsifu nabia, ni wali wa ihsani, dua tunamuombea.
Ya Rabbi twamuombea Sharifu wetu Husaini, Allahumma afya umuafu ya Manani, Allahumma afya umuafu ya Manani, riadha kasimamia na Lushoto kwa makini, riadha kasimamia na Lushoto kwa makini.
Ametoa mali zake dini kuisimamia, ametoa mali zake dini kuisimamia, yatengeze mambo yake akherani na dunia, awe na mtume wake peponi akiingia.
إذا رأت قريش قال قائلها، إذا رأت قريش قال قائلها، إلى مكارم هذا ينتهي.
ذكرني نعيم الجنان ليلة النور فيها طاب مني جناني، قرة العين فيها بالرضا والأماني. باب مقلود ما يفتح شل المغاني، صوت محكوم ذكرني نعيم الجنان ليلة النور فيها طاب مني جناني.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Basi leo namzungumza katika mwanazuoni Sayyid Sharif Hussein Al-Badawi, Mwenyezi Mungu amrahamu, ametoka jana na leo amezikwa. Ni mwanachuoni mkubwa kama inavyojulikana, na mimi kumzungumza siwezi kummaliza wala siwezi kumgusa. Kumzungumza ni kama kuigusa kanzu yake. Mwanachuoni huyu alisoma kwa wanazuoni mbalimbali wakubwa kubwa sana Kenya, na vile vile alisomesha sehemu mbalimbali, alifanya dawa sehemu mbalimbali za East Africa, Tanzania, Rwanda, Zaire, sehemu zinajulikana maarufu, sehemu mbalimbali alikwenda kufundisha dawa mwanachuoni huyu. Na hapa utakuta wanazuoni ni hasara kubwa sana. Nakuja Abdullah bin Mas'ud, mwanafunzi wa Mtume Muhammad sallam, anasema tukimbilie kutafuta ilmu, kwa sababu kuondoka kwa ilmu, Mwenyezi Mungu akichukua ilmu hachukui vitabu, huchukua wanazuoni. Wanazuoni wangapi washaondoka toka century Mtume Muhammad sallam, masahaba, matabiini mpaka kufikia leo maimamu wote. Hii ni upungufu wa ilmu inaondoka, sisi wenyewe hatujui kama elimu inaondoka. Hii ni hasara kubwa sana kuondoka. Kullu nasu dhalika almaut, lazima kila mmoja ataondoka, lakini hii ni hasara kubwa sana kuondoka kwa wanazuoni. Omar bin Aziz anasema wanazuoni umegawanyika, jaribu kama unavyotaka upiganie wanazuoni, na tabu kwa wanazuoni. Kila mtu hawezi kuwa mwanazuoni, na kama haiwezekani basi kaa chini wanazuoni usome, na kama haiwezekani basi wapende wanazuoni, na kama haiwezekani basi usiwachukie wanazuoni.
Unafahamu, wanazuoni wapende, usitie kitu madhhabu, huyu hivi huyu hivi. Hii dini yote Allah subhanahu wa ta'ala kaiteremsha ni rahmatul alamin, wama arsalnaka illa rahmatul alamin, kwa binadamu wote kateremshia na kitabu chake na kitu sote sawa sawa, haina habari kwa babu watu kwa kuunza. Kwa hivyo wanazuoni ni warithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wamerithi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni hasara kubwa sana, semekana wataondoka wanazuoni wote, mwisho watakuja watu ambao hawa watajitia wazuoni wao, watakuwa na sifa mbili. Sifa ya mwanzo watakuwa wanapenda maslahi ya dunia na mali na kupenda kila kitu, na jambo la pili watakuwa wanapenda kusifiwa, wapate nasab. Mambo haya shanza tunaonekana katika ulimwengu, watakuwa wanapenda nasab, hakuna kitabu cha Mwenyezi Mungu atunusuru na kabla hili na hapa tunachukua ni somo kwa wanazuoni kama huyu aliondoka, ni mwanachuoni mkubwa sana, na tunaombea dua Mwenyezi Mungu amsamehe dhambi zake, amrehemu alipo, na wanazuoni wote Rabbil Alamin na jamii muslimin. Sallallahu Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.